Piga piga piga. Amen, amen.
One, two.
Karibu sana baba.
One, two, one, two. Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie karibu sana katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Karibu sana katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Mwambie karibu sana katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Karibu sana katika nyumba lake Mwenyezi
Na akajihisi mahali panapostahili.
Na ukajihisi mahali panapostahili.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
You might be have your seat and may God bless you. Unaweza keti chini tu kwa muda mchache na Mungu wa mbinguni akubariki na kutende mema, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neema ya Bwana Yesu Kristo ikawe pamoja nawe. Haleluya.
Amen.
Na utukufu wake Mungu ukakuvike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mukapate kuinuka na ukapate kuangaza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye mkuu, ni Mungu aliye mwenyezi, ni Mungu anayetenda matendo makubwa.
Yes. Ndio.
Wakati unapomwabudu kwa roho na kweli, yeye anakuwa msaada wako wa kweli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali utafika mwisho na hakuna mahali utakosa tumaini.
Yes.
Wakati unamtegemea Bwana, yeye atakuwa ni Mungu wako.
Ndio.
Yeye atakuwa ni baba katika maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye atakuwa ndiye msaada wako wa karibu.
Ndio.
Atakuwa ni ngome yako wakati wa shida ama wakati wa dhiki, atakuwa mahali pale pamoja na wewe ili akuokoe katika ile dhiki.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili akakuinua na akakubariki.
Yes.
Nikakwambia ule wakati mwingine, wakati Daudi alipomfanya Mungu kuwa ngome yake ama kuwa tegemeo na kimbilio la maisha yake, wakati Daudi alipojipata katika shimo ya uharibifu, akamlilia Mungu naye Mungu akamsikia, naye Mungu akatumana wokovu wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Daudi mahali pale akaokolewa na akakombolewa na akasimama na akathibitisha na akaanza kutangaza matendo makubwa ya Jehova, akaanza kutangaza sifa za Bwana, akaanza kutangaza mema ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ni kwa kuwa Bwana alikuwa ameshamtendea Daudi.
Ndio.
Na ni katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na ndiposa kwa ajili ya siku ya leo, Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, duniani mnayo dhiki, mnayo masumbuko na mateseko, lakini akawaambia jipeni moyo, manake nimekwisha kushinda ulimwengu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Akawaambia wanafunzi wake, nimekwisha kushinda dhambi, nimekwisha kushinda majaribu.
Ndio. Yes.
Yesu akaambia wanafunzi wake vizuri sana, manake alikuwa ameandaa mioyo yao, alikuwa anaandaa mawazo yao, alikuwa anaandaa maisha yao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Aliwaambia mkisha kuingia ndani yangu, si kana kwamba majaribu mahali pale itawapata, lakini duniani kunayo dhiki, lakini nahakikisha nimeshashinda ulimwengu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa Yesu akaambia wanafunzi wake, ninawaambia mkapate kujipa moyo, ninawaambia mkapate kuinuka, ninawaambia mkapate kuimarika, ninawaambia kwa Mungu Baba yangu, ili akapate kuwa msaada wenu, ili akapate kuwa Mungu wenu, ili akapate kuwa baba yenu, ili akapate kuwa mchungaji wenu, ili akawa mponyaji wenu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati dhiki itakawapata, mkiwa na hali ya kuwaita, Yesu Kristo atawaitika.
Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Akawaambia msijihurumie wala msione hofu, ajipeni moyo, manake nimeshinda ulimwengu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema jipe moyo siku ya leo.
Yes.
Licha ya kuwa mahali pale kuna mambo yanakupiga vita, kuna mambo yanakuinukia, kuna mambo yanakuwa ni mlima mbele yako.
Ndio. Yes. Yes.
Yesu anakuambia usiyaogope, maanake amekwisha kuyashinda, na yeye amekwisha kupaa juu mbinguni, ameketi mkono wa kuume wake Mungu Mwenyezi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hapo ndipo anapohudumu mchana usiku, akiwaombea watakatifu wale walioitwa kwa jina lake, wale aliokoa mahali pale msalabani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Manake waraka wa Yohana akasema nini? Ni nani atakayeshinda ulimwengu?
Yes. Ndio.
Ni nani atakayeshinda magonjwa?
Yes.
Nani atakayeshinda majaribu?
Ndio.
Ni nani atakayeshinda vita za Ibilisi?
Yes.
Yohana akasema ni yule aliyezaliwa ndani ya Kristo, ni yule aliyezaliwa na Mungu Mwenyezi.
Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father, kilichozaliwa na Jehova, Jehova amekiisa kuipa uwezo ili kikawa na uwezo wa kushinda ulimwengu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, hivyo akapewa uwezo na mamlaka na nguvu, akashinda dhambi na mauti, akashinda kifo mahali pale msalabani, akafa kutoka katika mauti, Akapaa juu mbinguni katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na ndiposa Yohana anasema namna gani? Yesu alikuja kwa wale wake, lakini wale wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea Yesu akawapa uwezo na mamlaka ya kuwa wana katika ufalme wake, ya kuwa wana katika nyumba lake, ya kuwa wana katika nyumba la Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Na yeyote ameshakuwa mwana katika nyumba la Jehova, Jehova amempa uwezo na mamlaka ili akaweze kushinda dunia, ili akaweze kushinda matatizo, ili akaweze kushinda magonjwa, ili akaweze kushinda laana, ili akapate kushinda dhiki, ili akapate kushinda umasikini, ili akapate kushinda vita za maadui, akapate kushinda shetani katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo na kuombea siku ya leo, vile Yesu Kristo aliombea wanafunzi wake wakapata kuunganika na Mungu wake. Oh my Father, oh my God, ili wakapate kupokea mamlaka. Ninakuombea siku ya leo upokee mamlaka ya Yesu Kristo, upokee mamlaka ya Roho Mtakatifu, ili ukawa na uwezo wa kushinda dhambi, ukawa na uwezo wa kushinda laana, ukawa na uwezo wa kushinda majaribu, ukapokea uwezo wa kushinda dhambi na mauti katika jina la Yesu. Na baada ya kushinda ukapate kusimama, na baada ya kusimama ukapate kuangaza, na baada ya kuangaza ukasonge na mbele, ukitangaza matendo ya Bwana, ukitangaza sauti ya Jehova, ukitangaza mema ya Bwana. Ni kwa kuwa Bwana ametenda, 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 ni kwa kuwa Bwana ametenda. In the mighty name of Hallelujah.
Jesus Christ. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaulizana mahali pale, ni nani anayeweza kushinda ulimwengu?
Yes. Ndio.
Yohana mahali pale akiwa na Paulo akaambia yeyote mahali pale amekwisha kuzaliwa, amezaliwa ndani ya Yesu Kristo, amezaliwa na Mungu Mwenyezi, amekwisha kupokea the authority and the power to overcome every temptation katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Mpendwa, na kuombea siku ya leo, hiyo neema ikakubebe.
Ndio.
Oh my Father, my God, ili ufanyike mwana katika ufalme wa Jehova.
Amen. Ndio. Ndio.
Mungu akufanye kuwa mwana katika nyumba lake, Mungu akufanye mwana katika madhabahu yake, ili ukapate kuwa na uwezo wa kushinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuombea siku ya leo, wacha Bwana kufanya ukawe nguzo katika madhabahu yake, katika nyumba lake, ili imani yako ikaimarike, ili wokovu wako ukapate kuinuka.
Ndio. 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 Ndio.
Manake wakati imani inapoimarika, wakati wokovu unapoinuka, you have the power to overcome every challenge.
Ndio. Ndio. Yes.
Uko na uwezo wa kushinda kila majaribu. Yesu anaambia wanafunzi wake, siwaombei mtoke ulimwenguni, licha ya kuwa mahali pale ulimwenguni kunayo dhiki, ulimwenguni kuna masumbuko na mateseko.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Anasema mama, inuka na ukaangaze katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Maanake aliyekuita amekwisha kushinda ulimwengu, aliyekuokoa amekwisha kushinda ulimwengu, aliyekuzaa amekwisha kushinda ulimwengu.
Yes. Ndio. Yes.
Amekuambia nikuambia, usiogope, wacha kuogopa mama, jipe moyo na ukapate kuinuka.
Yes. Ndio. Yes.
Ndio ni sawa mume alienda, lakini jipe moyo na ukainuke.
Ndio.
Ndio ni sawa kazi imeisha, lakini jipe moyo na ukainuke.
Ndio.
Ndio ni sawa ndugu amekuinukia, ni sawa, jipe moyo na uinuke, maanake aliyekuita ameshinda ulimwengu.
Ndio. Yes. Ndio.
Aliye ndani yako ni mkubwa, aliye ndani yako ni mkuu, unayemwabudu ni mkuu, unayemtumikia ni mkuu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Ambia mwenzako wacha kuogopa.
Wacha kuogopa.
Wewe unayemtumainia Jehova, wewe unayemuita Jehova, endelea kumuita, usije ukanyamaza.
Wewe unayemtumaini wewe unayemwita Jehova.
Na kwa sema endelea kuita Jehova.
Yes. Ndio.
Wewe uko na neema ya kumuita Jehova, wewe umekwisha kumjua Jehova, endelea kuitana kwa Jehova.
Yes. Ndio. Yes.
Jehova unapomuita katika haki na kweli, yeye ni mwaminifu, atasikia na ataitika.
Ndio. Yes.
Wakati Daudi alipomuita Jehova, maandiko yanasema alikuwa ametupwa katika shimo ya uharibifu.
Ndio. Yes. Ndio.
Mahali pale kulikuwa na giza, mahali pale kulikuwa na uteleza, kulikuwa na matope, kulikuwa na takataka, kulikuwa na kila aina ya uchafu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Daudi akiwa katikati ya hii hali hakuacha kumwita Jehova.
Ndio.
The Bible says akamwita Jehova, Daudi akamwita Jehova, Daudi akaitana kwa Jehova, naye Jehova akasikia akiwa moja mbinguni.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko yanasema akainamisha uso wake, akaelekeza masikio yake ili akapate kusikia kilio cha Daudi.
Ndio. Yes.
Na alipoelekeza masikio yake, Daudi na Mungu another Sana katika ile shimo.
Ndio. Ndio.
Oh my God, oh my Father, ni kwa kuwa Jehova ni nuru. Akaona katikati ya utelezi, akaona katikati ya matope, akaona katikati ya giza kuna mtumishi wake Daudi alikuwa ametupwa mahali pale, aling'ang'ana kutoka, lakini angetoka, maana kulikuwa na utelezi. Ninajua kuna watu wamekwama katika dhambi, wamekwama katika dhiki, wamekwama katika umasikini, wamekwama katika laana, wamekwama katika magonjwa. Unajaribu kutoka mahali pale, lakini nashingamana. Nimeambiwa nikwambie siku ya leo, aliyekuokoa amekwisha kushinda. Katika jina la Yesu, endelea kumuita, endelea kuitana katikati ya hiyo hali, endelea kumuita, endelea kumuita. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akanyosha mkono wake akainua Daudi na akamsimamisha katika mwamba imara. Tukaambia wakati Bartimayo alipomwita Jehova, alikuwa ni kipofu mahali pale, lakini akasikia sauti ya Yesu, akasikia sauti, alikuwa anatembea, alikuwa anajua Yesu alikuwa anaokoa, alikuwa amesikia habari za Yesu, Yesu alikuwa anafufua, Yesu vile alikuwa anafungua, Yesu vile alikuwa anabariki. Bartimayo akasema sitaendelea kukaa mahali hapa, maanake anapitia kwa hii njia, nitamuita vile nilivyo, hata kama sioni, hata kama sina mtu wa kuniinua. Akasema nitaitana. Bartimayo akaitana Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu ni rehema. Wakati Yesu aliposikia sauti ya Bartimayo, maandiko yanasema akasimamisha makutano, akasimamisha ibada, akasema muiteni. Wakati walipomwambia muite, waliokuwa na mudhihaki, waliokuwa na mzuia, waliokuwa na mnyamazisha, akaambia Bartimayo, Bartimayo jipe moyo, mwalimu anakuita. Bartimayo jipe moyo, mwalimu anakuita. Wakati Bartimayo alipojipa moyo, maandiko yanasema ni kuinuka aliinuka, ni kusimama alisimama, na akaenda kwa Yesu. Yesu akauliza Bartimayo, nataka nikufanyie nini? Naye Bartimayo akaambia Yesu, nataka nikaone, nataka nikaone, nataka nikaone. Yesu akamwambia ukapate kuona. Na mara ile ile Bartimayo akaanza kuona. Nasema mara ile ile Bartimayo akaanza kuona.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie jipe moyo.
Jipe moyo.
Wacha kufika mwisho.
Wacha kufika.
Wacha kukufa moyo.
Wacha kukufa moyo.
Wacha kuinamisha roho yako.
Wacha kuinamisha roho yako.
Endelea kumuita Jehova.
Endelea kumwita Jehova.
Endelea kumtafuta Jehova.
Yes.
Endelea kumtafuta Jehova. Naye Jehova atakuitika. Naye Jehova atakusaidia. Naye Jehova atakuinua. Naye Jehova atakubariki. Atakuondoa kwa hiyo hanga unapitia. Hiyo hali inakufinyilia mahali pale. Yesu atakuondoa mahali pale. Ah, my Father, my God, my Redeemer. Naambiwa nikuambie mahali umekwama, Yesu ako na uwezo wa kuondoa mahali pale. Katika jina la Yesu, uendelea kumuita Jehova, endelea kuunganika na Jehova, usikubali utenganishwe na Jehova, uendelea kuunganika na Jehova. Unapounganika na Jehova, Yesu akasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa kwa jina la Yesu Kristo. Oh my Father, wewe na wakati Yesu anakaa ndani yako, wakati Yesu anatembea na wewe, anasema niombe nami nitakutendea, niite nitakuitika. Anasema bisha utafunguliwa, na Baba yangu wa mbinguni ataachilia jawabu yako, ataachilia maombi yako, ataachilia baraka yako, ataachilia uponyaji wako, ataachilia ushindi wako, ataachilia neema yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninachokuombea siku ya leo, mkapate mahali pale kuunganika na Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake waraka wa Yohana Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Leo sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Unaposoma mahali pale chini kifungu cha 17, Yesu akamwambia Mungu Baba yake, sasa ninakuja mbinguni, maanake kazi yangu mara ndio inafika mwisho, ninawacha wanafunzi wangu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia baba yake, sikuombi ukapate kuondoa ulimwenguni, bali nakuomba kwa ajili yao, ili ukapate kuongezea mamlaka, ili ukapate kuwatia nguvu, ili ukapate kuwaimarisha, ili ukapate kuwainua, wakawa na uwezo wa kushinda dunia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na hapo chini akasema, nakuomba Jehova Mungu wa Israeli, ili ukapate kuwafanya wanafunzi wangu wakujue peke yako Mungu wa kweli, Mungu unayeokoa, Mungu unayeponya, Mungu unayekomboa, Mungu unayebariki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yes.
Unayetetea na kuombea siku ya leo ukamjue Mungu wa kweli.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Maanake watu wengi wamekwenda kukomaa katika maisha yao, lakini hawajui Mungu wa kweli.
Yes. Ndio.
Wanajua Mungu wa mababu zao, wanajua Mungu wa kule kwao, waliokuwa wanamtambikia zile matambiko.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Yule Mungu mahali pale hakuwa anaona, hakuwa anasikia, hakuwa anatembea mahali pale, lakini siku anakuombea ili upate kujua Mungu wa kweli.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maana ukishajua Mungu wa kweli ataanza kuokoa maisha yako.
Yes.
Mungu wa kweli ataponya maisha yako.
Ndio. Yes.
Mungu wa kweli ataponya nyumba lako.
Ndio.
Huyo mganga hawezi kuponya nyumba lako, huyo mchawi hawezi kuponya nyumba lako, lakini Mungu Jehova wa kweli akona uwezo wa kuponya nyumba lako.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na useme asante Bwana Yesu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu naomba mamlaka mapya, naomba nguvu mpya, naomba nikakujue Mungu wa kweli unayekaa mji mbinguni, uliumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Bwana Yesu naomba mamlaka mapya. Naomba nguvu mpya. Naomba nikakujue. Mungu wa kweli unayekaa mji wa mbinguni, ulivyoumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yesu alipokwisha kusema hayo, alitazama mbinguni akasema, Baba, ile saa imefika, mtukuze mwanao, ili naye mwana apate kukutukuza.
Yes.
Maana ulimpa mwanao mamlaka juu ya watu wote, ili awape uhai wa milele wote au uliompa. Na uhai wa milele ndio huu, kukujua wewe uliye peke yako Mungu wa kweli, na kumjua Yesu Kristo uliyemtuma kwao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaombea wanafunzi wake ili Mungu akapata kuwafunua mawazo yao, akapata kufungua macho yao, ili wakapata kumjua Mungu wa kweli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakapata kumjua Mungu wa kweli.
Yes.
Ukishajua Mungu wa kweli, ataingia ndani yako.
Ndio. Yes.
Maandiko yanasema kwa Yohana alikuja kwa wale wake, lakini wale wake wakamkana, wakamkataa.
Yes. Ndio.
Lakini wale waliompokea akawapa the power and the authority to be the sons in his kingdom.
Yes. Ndio.
Haleluya. Na sio wale wana wanaozaliwa kwa mwili na damu, bali ni wana waliozaliwa katika Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wanaozaliwa ndani ya Kristo. Na ndiposa Paulo katika hiyo waraka wa Yohana akasema, ni nani aliye na uwezo wa kushinda dunia?
Yes.
Who has the power to overcome every challenge and every temptation in this world?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Paulo pale pale akaambia Yohana, ni neye aliyezaliwa na Mungu, maana kila aliye mtoto wa Mungu anaweza kushinda ulimwengu.
Yes.
Hivi ndivyo tunavyoshinda ulimwengu kwa imani yetu.
Yes.
Nani basi awezaye kushinda ulimwengu? Ni yule anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Yule anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ndiye ako na power and the authority to overcome the challenges of this world.
Yes. Ndio. Yes.
He has the authority and the power to overcome each and every temptation.
Ndio.
Shetani wanga anainua kinyume na watu wa Jehova.
Yes.
Siku ya leo ni vizuri umwamini Jehova, ukapata kuamini Yesu Kristo na ukapata kukubali Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake unapokubali Yesu Kristo akawa ni mwokozi wa maisha yako, utapokea mamlaka na uwezo katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Nasema utapokea mamlaka na uwezo ili ukapate kutengeneza utajiri, ili ukatengeneze baraka, ili ukatengeneze mali, ili ukaponya wagonjwa, ili ukainue vipofu, ili ukafanya wagonjwa watembee katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hallelujah. That is the power I'm praying for you today.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukubali kupokea Yesu Kristo katika maishani mwako.
Amen.
Nilikwambia ule wakati mwingine mahali pale ulipata watu wameokoka. Na ukaanza kufuata msafara mahali pale.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Bado mahali pale hujaokoka, unafuata msafara.
Yes.
Hallelujah. Na ule msafara mahali pale ukianguka utaanguka.
Amen. Yes.
Lakini kama ulishakiri Yesu Kristo kinywa chako.
Ndio.
Hallelujah. Na unatembea katika njia za Yesu Kristo, ukishika maagizo lake, Yesu atakuinua na kuendesha.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
With and without your parents, with and without your husband, with and without your relatives.
Ndio. Yes. Ndio.
Hallelujah. Yesu atakuwa mahali pale akuendeshe.
Amen. Yes.
Lakini kama ulisimama mahali pale ukaanza kufuata watu, wakati wataondolewa mahali pale utaanguka, utaweza kufika mwisho.
Ndio. Yes.
Na kuombea siku ya leo ukapata kumjua Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Wakati mahali pale ulikuwa umepotea, ulikuwa umetenda dhambi, na kama mahali Pale msalabani.
Ndio. Yes.
Na pale msalabani akasema imekwisha.
Ndio. Yes.
Akasema it's over. Taifa teule na pale ikapatikana.
Ndio. Yes.
Watumishi wa Bwana wakapatikana.
Ndio.
Watakatifu wakapatikana.
Yes.
Wamama na wazee wanaokiri Yesu Kristo wakapatikana mahali pale msalabani.
Ndio. Yes. Ndio.
Maanake Jehova alipa ile gharama. Siku ya leo nakuombea hiyo neema ingia ndani yako.
Yes. Ndio. Yes.
Ukiri kwa kinywa chako Yesu ni mwokozi wa maisha yako, naye akiingia ndani yako.
Ndio. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako Yesu akiingia ndani yako hakuna mahali utalia.
Yesu akiingia ndani yako, hakuna mahali utalia.
Haleluya.
Amen.
Ameuliza ni nani awezaye kushinda ulimwengu?
Yes.
Akasema ni huyo huyo tu aliyefungua kinywa chake akaamini akakiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Romans chapter 8 inasema namna hiyo, chapter 10. Bwana Yesu asifiwe. It says like that.
Amen.
Romans chapter 10. Nifungulie Waroma 10. Romans chapter 10. Namalizia tu ili uende nyumbani. Manake wewe ni kwenda nyumbani tu. Kwenda kukula haraka. Hallelujah.
Amen.
Because I know I have started boring you. You know, the people, they don't want to hear the good news of our Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
But we have to declare them. We have to declare them. Remember, we have to declare the word of God.
You have to declare the word of God.
Wapende wasipende.
Wapende
Wapende wasipende.
Shetani inuke asiinuke.
Yes.
Tutatangaza katikati yao.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu aliwaambia mahali pale yuko hapa duniani akamilishe kazi ya baba yake.
Yes.
Mnisulubishe, msinisulubishe mahali pale.
Ndio.
Jehova ni Mungu. Hallelujah. Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen. Si nisomee tu mstari wa 8 wa 9 mpaka wa 10.
Amen. Lakini yanenaje?
Lakini yanena aje
Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako.
na katika moyo wako, yaani
Yaani ni lile neno la imani
ni lile neno la imani tunalolihubiri kila siku, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua, utaokoka.
tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua utaokoka. Kwa maana
Gusa mwenzako muulize, uliwahi kiri kwa kinywa chako?
uliwahi kiri kwa kinywa chako.
Ha? Uliwahi kiri?
Uliwahi kiri kwa kinywa chako.
Nani alikiri? Kuna mtu alikiri hapa? Hakuna. Wewe ulikuja na masumbuko ukaombea ukasema hii kanisa ni mzuri. Nitakuja hii kanisa. Eh? Niliambia nikapona, hii kanisa ndio kanisa yangu. Haleluya.
Amen.
Bado haujapokea Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
Yesu akija utaachwa hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye ako na Yesu ako na uwezo wa kushinda hasira.
Ndio.
Ako na uwezo wa kushinda masengenyo.
Yes.
He has the power to overcome every challenge.
Ndio.
Unaposoma hii neno dhiki, dhiki carries every evil things which are against Jesus Christ.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Masengenyo, kiburi, vita, hasira, wivu, usuda, usherati, ushirikina, uchawi, ulevi, ulavi, mambo mengine kama yale.
Yes.
Yataje yote mahali pale.
Ndio.
Vile Wagalatia alisema.
Yes.
Basi pesi.
Amen.
Amen.
Mafarakano.
Yes.
We declare we have Jesus Christ in our hands. Lakini unapokaa katikati ya watu tunafarakana.
Yes.
Watu wanakosana, wanainukiana mahali pale. Tunafanya watu wakae chini katika huduma. Hallelujah.
Amen.
Then we have Jesus Christ in our hearts.
Yes.
Akasema aliyezaliwa ndani ya Mungu, ndani ya Yesu Kristo, he has the power to overcome anything in this world.
Ndio. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huwezi tawaliwa na masengenyo ukiwa na Yesu Kristo.
Yes.
No, don't be a liar.
Ndio.
Ah. Umasikini umekutawala, uko na Yesu.
Yes.
Yesu sio masikini.
Ndio.
The Bible says pale msalabani alichukua masikini wetu, akatupea utajiri.
Yes. Ndio.
Alichukua magonjwa yetu, akaachilia haki na uzima.
Yes. Ndio.
Alichukua masumbuko na madhaifu zetu, akaachilia ushindi.
Yes. Ndio.
Na akasema it's over.
Yes.
Mbingu zikafunguka, zikaanza kunena mema.
Ndio. Amen.
Bado kwako zinanena duniani mbaya.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
And you have Jesus Christ as your personal savior. Hapo nyinyi nasema namna gani?
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. You have to testify with your mouth ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nasemanga lazima ukiri useme Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba ukaondoe majina yangu kwa kitabu cha kifo na mauti.
Yes.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Ndio.
Kuanzia leo sitaki shetani.
Yes.
Nimekataa shetani na mambo yake yote.
Amen.
Na malaika wake wote.
Yes.
Na mapepo zake wote.
Ndio.
Nataka Yesu Kristo awe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Hey, Yesu.
Yes.
Nimeokoka.
Amen.
If only that, only those four words.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sasa ukishaakiri hivyo na uanze kutembea katika njia ya imani, katika njia ya maangano ya Yesu, sasa you are good to go to heaven.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
When you testify Jesus Christ as your personal savior, ukijipata katikati ya walevi utajipata ukihubiria habari njema.
Yes.
Sio ukikunywa moja na wao ukiwasikiza vile wanatusiana.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hautajipata umekaa katikati ya masengenyo ukiwasaidia watu kusengenyana.
Yes.
Utakuwa pale waambie Yesu anaokoa.
Ndio.
Yesu hapendi masengenyo.
Yes.
Yesu anapenda haki.
Ndio.
Anapenda wanaotangaza haki yake.
Yes.
Basi.
Amen.
Lakini wanaona wengine unapata masengenyo unakaa pale.
Yes.
Pa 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 pa. Unapata walevi unakaa pale.
Ndio.
Unaambiwa kandoko wala kaleweshi.
Yes.
Basi basi.
Amen.
Unaambiwa ongeza kasoda.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Basi basi.
Amen.
Niliona siku hizi hata wanawake wanakunywa. Amen.
Amen.
Wanafanya nini?
Wanakunywa.
Na ni wale walokole. Mimi sio mimi watu wa mataifa.
Yes.
Naongelea wale wanasema wameokoka.
Ndio.
Walio katika nyumba la Bwana, katika ufalme wa Bwana.
Yes.
Walio kule nje wale walisema hawana shida.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Maanake bado hii habari hazijawafikia.
Yes.
Ole wake hii habari imeshamfikia. Amesema hii neno aliko mbali na wewe, liko karibu na wewe.
Yes. Ndio.
Ni ile neno naihubiri usiku na mchana.
Yes.
Unaisikia kwa masikio yako.
Ndio.
Lakini unasema bado wakati uko.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
If you have the true Jesus Christ, Paulo amesema you have the power to overcome every temptation.
Yes.
Kila dhiki katika dunia.
Ndio.
Paulo amesema hivyo. Nani aweza kushinda dunia? Ni yeye mahali pale aliyozaliwa ndani ya Yesu Kristo.
Yes.
Maana Kristo mwenyewe ameshashinda ulimwengu.
Ulimwengu.
Ameshashinda ulimwengu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kama kuna Yesu aliyeshinda ulimwengu, kwa nini madeni nakulemea?
Yes. Ndio.
Kwa nini laana zinakulemea?
Yes.
Magonjwa yanakulemea?
Ndio.
Uchawi unakulemea?
Yes.
Uganga unakulemea?
Ndio.
Watu wa Illuminati wanakulemea?
Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Why are they overcoming you?
Yes.
Because you have not yet received Jesus Christ as your personal Savior.
Ndio. Yes.
Nataka tukiomba siku ya leo, ukubali Yesu Kristo aingie ndani yako.
Ndio. Yes. Amen.
Akishaingia ndani yako, hautakuwa na hasira, hautakuwa na kisasi, hautakuwa na masengenyo, hautakuwa na wivu, hautakuwa na vita, hautakuwa na chuki, hautakuwa na ubishi, hautakuwa na magombano.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake Yesu ameshatawala.
Yes.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ndio.
Yale ya kale yameondoka.
Yes.
Yesu hawezi ingia ndani yako na hasira kaa ndani yako. You are cheating yourself.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wale wajirani zetu kule Ukambani waliimba hii wimbo.
Amen.
Mejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, kumbe ndani ni mbwa mwitu, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Hallelujah.
Amen.
Tumejivika tu yale mavazi meupe, tumejivika mafuta mazuri, tumekula vizuri, lakini ukipasua mioyo inawaza vile itaua, inawaza vile itaimba, inawaza vile itaanza kutawanya, inawaza vile mahali pale Daudi anasema wananisukuma nikufe achukue mke wangu, lakini hawakuniweza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Maanake Jehova alikuwa pamoja na mimi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
You are with them, you are working with them. Lakini wanakuwaza usiku na mchana.
Yes. Ndio.
When will this guy die?
Yes.
Tuchukue shamba yake, tuchukue mke wake, tuchukue kazi yake, tuchukue kanisa lake mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi akasema walinisukuma wakasukuma, lakini sikuanguka.
Yes.
Maanake Jehova alikuwa pamoja na mimi.
Amen.
Umejivalia ngozi ya kondoo.
Na nini mbwa mwitu? Ni mbwa mwitu.
Vizuri. Umejivalia ngozi ya kondoo.
Umejivalia ngozi ya kondoo, mule ndani ni mbwa mwitu, Ni mbwa mwitu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wa mchana they are in the church.
Yes.
They are filling the church.
Yes.
Wakati wa jioni wameingia kule Koinange.
Ndio.
Wameingia kule kwa masengenyo.
Yes.
Wameingia kule kwa pombe.
Ndio.
Wameingia kwa vita.
Yes.
Wameingia kwa matukano.
Ndio.
Utawapata kwa ploti mahali pale sigara zimeinuliwa juu, utanijua mimi ni nani? Utanitambua.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na huyo mtu alikuwa kwa kanisa za mjuu, Bwana Yesu apewe sifa, haki nimeokoka.
Yeah.
Haki Kristo ni Bwana. This is just my church, I love it. We are going to heaven.
Yes.
Ukiwa na nani? Mimi siwezi tembea na wewe. Wewe unaona jehanamu. Hiyo safari mimi nimekata hiyo ya kutembea na wewe. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes. You can't go to heaven.